Investigations to find out what is happening.
Maafisa wa mamlaka ya kudhibiti vileo na dawa za kulevya nchini NACADA usiku kuamkia leo wamevamia klabu kimoja mtaani Lang'ata na katika msako dhidi ya biashara haramu ya shisha. Operesheni hiyo iliongozwa na mkurugenzi mtekelezaji wa NACADA James Kosgei ilifanikiwa kunasa mitungi 16 ya shisha, visanduku 11 vya makaa na vipande 105 vya ladha tofauti. Washukiwa wawili walikamatwa wakati wa msako huo, huku NACADA ikisema kwamba itawafungulia mashtaka. Kosgei alisisitiza kwamba operesheni hiyo inafuata uamuzi wa mahakama kuthibitisha marufuku ya shisha ya mwaka 2017 na kuonya kwamba operesheni hizo zitaendelea kote nchini.
We are here this evening to carry out a crackdown against shisha. As we all aware, the Kenyan courts gave us a green light to carry out crackdowns because shisha has been banned. Shisha rules, Gazette Notice 292 of 2017, banned all shisha in Kenya, whether manufacturing, importation, offering for sale, and all that pertains to shisha. We were able to get 16 shisha bongs here, 11 charcoal boxes, 105 pieces of assorted flavors, which we do not even know what ingredients they carry. And we also have two suspects that we have managed to get from here. We are going to subject them before the law. The investigations will begin until we want to see that shisha offering for sale, manufacturing, importation is not in our country. The law is universal. It cuts across all parts of Kenya. This is a work that is going to be carried out across the country. Ourselves and other government agencies, we are going to work together to ensure that the rules on shisha have been implemented to the letter.